We mchawi usiyejielewa. Hivi unakijua unachokifanya humu ndani wewe? Au unapelekeshwa tu na njaa zako, si ndio? Yaani unataka umfanyie mabaya Mdoli, si ndio? Kisa umetumwa. Angalia njaa zisikuingize kwenye shimo kubwa.
We mtoto, kuanzia lini ukaja mndani ukaanza kunifokea? Umeongea na mimi kistaarabu nikashinda kukujibu.
Ungetaka kuongea na mimi kistaarabu, usingefanya unayofanya kwa Mdoli na kwa Baba Karobo.
Kisoda, Samila, kuna nini? Mbona nasikia kama mnazozana toka muda?
Hapana dada Mdoli, nimekuja tu kukusalimia. Lakini pia nina mazungumzo makubwa sana kati yangu mimi na wewe.
Sawa, tuzungumze.
Baba Karobo yuko wapi?
Yupo ndani amepumzika.
Samahani dada Mdoli, nilikuwa naomba tutafute sehemu iliyotulia. Nina mazungumzo nyeti sana na nyie. Yaani nataka tuzungumze mimi, wewe na Baba Karobo.
Mazungumzo nyeti? Sawa. Samila, nenda jikoni huko ukaendelee na shughuli zako. Sisi tunataka kutoka.
Sawa dada.
Kisoda, ngoja basi nimuite Baba Karobo, tuwashe gari tuondoke ili tuende hiyo sehemu iliyotulia. Si umesema ni mazungumzo ya muhimu sana.
Lakini ninachokuomba Mdoli, umsisitize sana Baba Karobo. Hayo mambo ambayo unaenda kuambia ni mambo ya umuhimu sana kuliko yote, na kwa ajili ya ulinzi wenu nyinyi na familia nzima.
Ila mimi ninavyohisi atachagua baharini kwa sababu siku sio nyingi nimemuomba twende baharini tukapunge upepo wa bahari.
Iwe porini au baharini, kokote pale panatufaa.
Sawa, ngoja nikamshtue. Nisubiri.
Sawa, nakusubiri.
Sonia, jumba lenyewe ni hili hapa. Kwa hiyo mamangu, nachokuomba utaenda peke yako, mimi nitakusubiri hapa hapa, na ukifika mle ndani utasikia sauti nyingi sana za ajabu, tena za kutisha. Unaweza ukasikia hata nyingine zikiwa zinakuita jina lako. Chonde chonde mama, namba usiitike wala usigeuke nyuma. Na kama utaenda tofauti na hivi nilivyokuambia, una mawili: unaweza ukapotezea maisha pale pale, au ukageuka ukawa nguzo ya chumvi. Unaweza hata ukawa chizi mama. Ila Sonia, kwa sababu umevaa roho ya kijasiri na ukakamavu, jiamini mama, usiniangushe. Na chumba ni kile kile mama, cha mwisho.
Viki, nikutoe hofu tu rafiki yangu. Nimeshapitia matatizo mengi sana huko nyuma. Sasa vitu vidogo kama hivi vinipe tabu. Mi jasiri bwana, si unanijua?
Nimekuelewa mama, unaweza ukaenda.
Mke wangu Sonia, umekuja kunitafuta hadi huku. Nipo upande wa pili, geuka uniangalie. Baby.
Sonia, nimekuambia nenda chumba cha mwisho.
Hamjanishawishi. Sigeuki.
Vipi dada? Sauti zimekutisha? Umeogopa eh? Oh, sasa fanya hivi. Kama umeogopa, naomba urudi upotoka. Ila kama hujaogopa, nifuate.
Viki, tuondoke! Tuondoke, sio mahali pazuri hapa.
Hebu subiri kwanza, kuna nini?
Hebu tuondoke, acha ubishi basi.
Nasra, leo sitaki kunyamaza kabisa. Naomba unisikilize, tena unisikilize kwa makini.
Sawa, nipo tayari kusikiliza.
Sikia nikwambie. Unajua siku zote unasemaga ni bora umfadhili mbuzi, lakini sio wewe binadamu mkosa haya, usiokuwa na aibu hata kidogo. Hivi leo na kitu gani cha kujitetea kwangu mimi, ikiwa nimejionea kwa macho yangu mawili umesimama na Lufa? Ukiwa na mimi unaniambia kuwa umeachana na Lufa, si ndio? Lakini endapo kama ukatoka ndani ya nyumba yangu, yani labda unaniambia unaenda sokoni au sehemu yeyote ile ambayo wewe utaitaka, kumbe lengo lako natoka hapa kwa tekniki ya kwenda kuonana na Lufa. Aya, una la kuniambia Nasra? Una kipi cha kujitetea hapo?
Fasheni, kile ulichokiona hakikuwa hicho unachokifikiria.
Okay, basi nieleze, kwa sababu kwenye akili yangu au kichwani kwangu najua kabisa nimeona mwanamke wangu yupo na mwanaume mwingine. Moja kwa moja nikijua kabisa unanisaliti.
Mume wangu Lufa alikuja kuniomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea huko nyuma,
Msamaha? Msamaha wa kupiga magoti barabarani, alafu anapiga magoti kwa mwanamke wa mtu, alafu na wewe unapokea kabisa eti msamaha. Nasra, mbona huko serious?
kwa sababu maumivu aliyoniachia hayakuwa madogo kwenye moyo wangu. Nilimsamehe tu ili nijiponye moyo wangu, na si kwa sababu eti bado nampenda,
Kama ni hivyo, kwa nini hukuniambia?
kwa sababu nilijua ungeumia sana. Nilihofia hasira yako ingekufanya uone usaliti mahali ambapo hakuna usaliti.
Nasra, unatakiwa ujue kwamba usiri ni mbegu ya usaliti mkubwa sana.
Fasheni, moyo wangu bado upo kwako. Kama ningekuwa na nia mbaya, usingenikuta nipo hapa na nikilia mbele yako.
Hata kama unayoyasema, lakini nataka ukumbuke kwamba macho yangu yaliona kitu tofauti, na bado moyo wangu unaniambia kwamba nipo hatarini kupoteza kile kitu ambacho nikipendacho.
Mume wangu, kama kuna kosa nililolifanya basi ni kukaa kimya tu, lakini sio kukusaliti.
Kwa hili ambalo umelifanya, kiukweli nisiwe msiri, moyo wangu unaweza ukaruhusu nikuache uende kule ambako unapapenda. Maana siku zote nasemaga kuna wakati naweza kafika unayempenda ukimwacha ni kumpenda pia. Maana naona kabisa sina bahati na mapenzi. Nitahakikisha nitatafuta ukweli, na kama nitagundua ulinidharau, sitajua nitakuwa na nani.
Ukweli haupigi kelele, lakini unaumiza sana. Maskini Mungu wangu, kwani mimi nimekosea nini? Angenisikiliza hata kidogo. Mbona mimi sikuwa na nia mbaya na Rufa? Rufa mwenyewe ndiye alinisimamisha akaniomba msamaha. Ina maana mume wangu aliniona. Sasa kwa nini hataki kunisikiliza hata kidogo?
Mdoli, Baba Karobo, nimeishi na nyinyi kwa muda mrefu sana, lakini sidhani kwamba mnawajua wazazi wangu au mnajua mimi naishi wapi. Mdoli, unajua vitu vingi sana kuhusu mimi na kumzidi hata Baba Karobo. Lakini kitu pekee kilichonifanya kuita hapa tuzungumze ni kwamba ninaona giza mbele yenu, na haya yote ni baada ya kuzungumza na bibi yangu. Baba Karobo, unakumbuka kipindi kile bado wewe ni kilema? Nilizungumza na bibi na aliniambia kwamba una dawa ambayo inaweza kukutibu. Na dawa hiyo naikumbuka ambayo ilikuwa inaitwa Busakula. Nilikuja kukuambia na ukaitumia na sasa ni mzima. Basi hivyo hivyo nimezungumza tena na bibi. Kuna vitu vibaya ameviona mbele yenu ambavyo vitakuja kuwatokea.
Wakisoda, ni mambo gani hayo yanaweza kututokea mbeleni? Ha? Na vipi kuhusu msaada? Unaweza kutusaidia?
Mdoli, hayo mambo ni meusi mno. Naona yako juu ya uwezo wangu. Na ndio maana nimefanya kikao na nyinyi ili tujue namna ya kufanya.
Kufanya vipi? Wewe umeonaje?
Kama nilivyoambia hapo awali, nimezungumza tena na bibi ndo kayaona hayo.
Kisoda, sasa yani unatusaidiaje?
Mdoli, sina namna ya kuwasaidia isipokuwa tu ninachotakiwa kufanya ni kuwa makini. Yaani namaanisha kuweni makini na watu ambao wanakuja pale nyumbani kwenu. Msimwamini yoyote ambaye anakuja pale nyumbani kwenu. Kabla ya kumkaribisha mtu nyumbani, mnabidi muhakikishe kwamba huyu mtu ni sahihi, kwa sababu huyo mtu akiwa mbaya na akafanikiwa kuingia katika nyumba yenu, basi hiyo ndo giza ambayo bibi ameniambia, maana atakuwa na matatizo makubwa ambayo atawasababishia. Hivyo basi, naombeni muwe makini sana.
Sasa itakuwaje hivi? Tutawezaje kuishi kwa wasiwasi tena ndani ya nyumba yetu, huku tunawaza nani anakuja mzuri, nani anakuja mbaya? Na sisi ni binadamu eh? Kisoda, ina maana yani hakuna msaada wowote unaweza kutufanyia ili mtu huyo mbaya akija tu ndani sisi tuweze kumtambua na kumjua.
Mdoli, na ndio maana nilifanya kikao ili tuweke mambo yote sawa.
Maana zimu likujualo halikui likakulisha. Kwa hiyo mkiwa mnajua kwamba kuna tatizo ambalo linaweza kutokea nyumbani kwenu, inakuwa rahisi kuwa makini na hilo tatizo. Kama nikipata namna kulizuia nitafanya, lakini kama ikishindikana, basi kuweni makini. Ninamaanisha tusaidiane kuwa makini kwa hilo.
Kisoda, nakuamini sana kwa sababu ulinitabiria na yalitimia. Basi mimi niombe niendelee kukuamini hata kwa hili ambalo umetuhadisia hapa. Okay, mke wangu, naomba tuwe makini kwa hili. Namaanisha tusije tukapuuza tukaingia kwenye matatizo makubwa zaidi hata haya tuliokuwa nayo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Okay, nadhani mazungumzo yamekwisha, tuondokeni.
Mdoli, sitaki utumie bando langu. Nimejiunga bando la shilingi 2000 tu, alafu unataka kunimalizia?
Sonia, kuna kitu tu hapa naangalia wala hata si download. Kwa hiyo sidhani kama bando litatumika jingi sana. Kidogo tu namalizia.
Hivyo hivyo vitu vidogo vidogo, kuingia Facebook, Instagram, hivyo ndio vinaomaliza bando.
Wake zangu, kwa nini mnagombana? Eh? Kisa bando? Hapana. Mnakumbuka jana nimewasajilia laini za Halotel na lengo lilikuwa hichi hichi kitu kinachoendelea. Sasa tunampigia simu Chris Bando, anawajazia bando za kutosha kwenye simu zenu. Sidhani kama mtagombana tena. Usihangaike tena. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukauziwa vifurushi vinavyodumu kwa muda mrefu na Chris Bando. Unachotakiwa kufanya, unamtafuta Chris Bando, atakuunga GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 13,000 na hatimaye ukiwa na shilingi 33,000 unapata GB 40. Unafikiri vifurushi kama hivyo utavipata wapi tena? Unachotakiwa kufanya, mtafute huyu hapa kwa namba zifuatazo: 07 85 73 63 61 au 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Kumbuka, unamtumia pesa kisha anakuunga bando lako. Ukitaka kumtumia pesa, jina linakuja Christopher Luaga. Unachelewa nini? Mtafute
Chris Bando, bei Kitonga.
Vipi, unamjua?
Haku nimjulie wapi?
Shoga yangu atakuwa ameniita mimi.
Aya, nenda kamsikilize.
Ehe. Niambie mkaka.
Freshi. Lakini mimi sina shida na wewe. Nilikuwa naomba uniitie yule.
Kwa na mimi si mwanamke? Zungumza na mimi bwana.
Dada, hebu kuwa mwelewa basi. Nimekwambia nina shida na yule, sio wewe. Nenda basi kaniitie.
We kaka, mbona kwa sio muelewa? Kwani mimi sina sifa za kusimama kuongea na wewe hapa? Hebu niangalie vizuri. Mtoto naita shepu nalo, eh? Sura nzuri, mtoto cheupe.
Twiga in town wenyewe wanaita mguu mguu. Unafeli wapi mkaka wewe? Unakuwa kama so mwanaume kamili. Ah, acha ushamba. Hebu ongea bwana. Basi kama hutaki kuongea na mimi utajua mwenyewe, hata unishughulishi. Yaani wana mengine kama mizezeta. Mtizame kutiliana nuksi tu mchana mchana wote huu. Ovyo.
Si jamani, na maneno yote ya nini? Wewe mtu shaambiwa sio wewe unayehitajika, unaanza kufoka tena.
Ehe, anasemaje yule kaka?
Yaani kuna watu wanaharibu mudi za watu yani. Chizi tu yule. Eti umefika pale, oh, nakupenda. Sijui nini, sijaona mwanamke mzuri kama wewe dunia hii. Mara oh, unajua tena makelele makelele ya kuziuze. Yaani kanikela. Unajua ananiuzi. Eti yo nakutaka nakupenda. Kwa hadhi gani alokuwa nayo? Kiangalia kina mbele wala nyuma, hujakiona vizuri pale.
Hatari.
Tondoke.
Salome,
Fasheni.
ni wewe kweli?
Jamani, ni wewe, ni yeye kweli. Unajua nimepita hapo sijakujua kabisa kama ni wewe.
Salome. Yaani nimepiga mluzi mara mbili mbili, nikajua labda utakuja wewe, lakini kaja shoga yako hapo. Kanichamba, kanivua nguo, maneno machafu machafu. Kumbe ndo wewe kweli.
Kumbe wanajuana makubwa kielele hiki. Aibu naona mimi, mdomo wote kwisha.
Jamani Fasheni, siamini kama kweli nimekutana na wewe tena. Kweli dunia duara jamani. Hivi Fasheni, unajua wewe ndio ulikuwa chanzo mpaka cha mimi kuvunja usichana wangu. Yaani Fasheni umenikumbusha mbali, nimekumbuka mbali. Hivi unakumbuka darasa la sita ulinunuliaga visheti na ulikuwa mpole sana darasani.
Salome, umeshaolewa kweli?
Fasheni, nimeolewa lakini sio kivile. Hivi unajua nilikupenda sana wewe. Yaani nilikupenda sana wewe mwanaume.
Sawa, lakini kwa sasa siko vizuri. Yaani kuna vitu vinanichanganya, lakini nilikuwa naomba nisaidie namba yako, labda tubadilishane, afu nikipata muda nitakutafuta tuzungumze vizuri. Okay, nitajia namba yako.
Sawa, andika 07 82 81 00. Fasheni, usisite kunitafuta. Ole wako usinitafute.
Usijali, nitakutafuta.
Mume wangu umeniita, nimekuja kuitikia wito.
Ni mara ngapi nimekuonya kumwita binti yako shogangu? Ni mara ngapi?
Ni mara nyingi ilikuwa ndo wimbo wangu kukataza kumwita binti yako shoga yangu, lakini mwenzangu ulikuwa unasikiliza sikio la kushoto, inatokea sikio la kulia. Matokeo yake ndio haya yalotokea. Hivi inawezekana vipi binti yangu anaenda kuolewa pasipo mimi kujua huyo mume anamuoa, wala pasipo kuletwa barua, pasipo kuleta mahali? Hii imekaaje? Na hii nilijua lazima itakuwa ndo mwanzo wa malaya. Kumwita binti yako shoga yangu, tayari unamhalalisha kwamba yeye na wewe mko sawa, kwa anaweza kafanya chochote kile anachojisikia. Kwa hiyo wewe unamwita binti yangu shoga yangu, shoga yangu, shoga yangu. Mwisho wa siku sasa na yeye ameamua kwenda kuolewa kama wewe ulivyokuwa na mumeo, mimi naye ameamua kwenda kuolewa. Si shoga yake? Si mko sawa? Mko fair? Umeshindwa kumkanya kama mtoto wako, umeshindwa kumlea kama binti yako. Mke wangu, nakuuliza usinikodolea hayo macho yako. Ni faida gani tulioipata baada ya binti yetu kwenda kuolewa? Ni faida ipi ambayo tumeivuna sisi?
We baba vipi? Mbona unaanza kunipanda kichwani? Mimi sipendagi makelele. Sasa sikia, mfuate huko mwanao alikoolewa. Sasa unanifokea mimi ndio nifanye nini sasa? Sasa nataka mwenyewe kuolewa. Ha? Shida iko wapi? Yeye kachukua maamuzi yake kama mtoto wa kike, kataka kuolewa, kaolewa. Kwanza ndoa ni jambo jema. Wewe baba gani usiopenda mwanao aolewe? Uko unataka kae nyumbani? Asekee hapa hapa nyumbani. Mwisho wa siku majirani huko wanaanza kutucheka. Lile toto limekuwa haliolewi. Sijui ana nuksi gani, ile familia ina nuksi, haitaki hata kuolewa. Kwa hiyo mwanangu kaolewe, mwanaume unanuna. Jamani, wewe baba mbona upo hivyo? Yaani kabisa unakaa unanifokea mkeo. Eti kisa nimemwaya. Hela wewe unataka hela za nini? Nimeona mwanangu chakalamu nimeamua aende bila mali, asije akatusumbua, na ningekushirikisha wewe ungekataa. Kwenda si ndio maana tukaamua kufanya kimya kimya. Mtoto ameenda unaanza kunifokea. Alafu sitoshe mume wangu. Wasi tulizungumza mimi na wewe. Wewe kuna muda unapoteza kumbukumbu wewe. Tumekaa vile tumezungumza basi, hiyo sio kesi. Mwache aende akaolewe. Ameamua kuolewa, kashajiona mkubwa yule. Angekuwa mtoto mdogo asingeolewa. Ukiona mtoto miaka 14 tu mwingine anaolewa na watoto 7, watoto wawili. Mwanangu mimi hata mtoto mmoja anakaolewa tu. Mitoto mingine imekaa huko tu kwa wazazi wao, imedhalishwa, imekaa ipo ipo tu, lakini mwanangu mimi maskini ya Mungu kajitunza. Lakini leo anakuja kuolewa, baba unakataa. Yaani baba unagubu wewe, baba wewe. Sijapata kuona baba kama wewe. Gubu tu limekujaa.
Unasikia maneno yako haya? Naomba ukae kimya mwanamke. Tafadhali naomba kaa kimya. Yaani umesha ya bananga. Alafu leo unakuja unazungumza kitu gani wewe? Nitabadilisha maamuzi, nitakulamba makofi, nitakukandamiza na magumi, umfuate huko huko binti yako. Kwanza una faida yoyote? Ng'ombe mmoja tu. Wewe si kama ng'ombe tu, una tofauti gani na ng'ombe hapo?
Hivi dunia ndo inaenda kuisha au inakuwaje? Binti yangu anawezaje kuolewa? Okay, anyway, nisidili sana na ile, labda ndo udhao wangu. Pengine nilifanya makosa hapo zamani.
Unakaa unatia tia huruma wa nini hapa? Wewe umeshaharibu potea. Hebu kwanza potea kwanza.
Lakini mume wangu,
Hakuna cha lakini. Siku zote mtoto akilelewa katika fikra tofauti, baba anawaza ili, mama anawaza ili, matokeo yake ndo haya. Tungekuwa katika mstari mmoja mimi na wewe kumnyoosha huyu mtoto, yote yasingetokea haya. Lakini kwa sababu wewe ulikuwa unamlea kama yai. Shoga, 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 matokeo yake ndo hayo. Toka nimkwambia hapa. Tena ukae huko huko ndani. Usije ukasubutu ukatoka nje ya mwanamke. Utasababisha mimi niende jela, nakwambia. Haki ya Mungu mimi nitaenda jela. Mwanamke gani usioelewa? Mwanamke gani unampinga mume wako kila siku? Mbona mimi nazungumza nazungumza lakini wewe unakuwa bure kabisa. Watu wameoa wanawake, mimi nimeoa mwanamke. Mwanamke gani unakuwa umsikilizi mume wako mpaka mtoto anakuja anatushinda huku bwana huku?
Sijui tunafanyaje. Mzee Kimbulu, hili swala inaonekana ni zito sana, na hata mzee wetu ameshindwa kugundua ni kitu gani kinaenda kuwatokea Mdoli na Baba Karobo. Kimbulu, kwa sababu wewe nguvu zako ni za asili, unaweza kutusaidia. Je, unaona chochote kweli? Hebu tuambie basi, ni tatizo gani ambalo linaenda kuwatokea Mdoli na Baba Karobo?
Hata mimi sioni chochote, ila naona giza nzito na matatizo yakikumba familia Baba Karobo. Lakini haya matatizo nashindwa kugundua ni matatizo ya aina gani.
Hebu nyamazeni kidogo. Na tayari hii ni shida. Tukishindwa kuisaidia hii familia, tutaonekana wote ni wadhaifu. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea, sijajua tunafanya nini ili kuisaidia hii familia.
Ndio maana nimewaita hapa ili tutafute namna ya kuwasaidia ile shida ambayo ipo mbele yao. Tumeshindwa kujua ni shida aina gani, lakini tufikirie.
Nimepata wazo. Hebu tusubiri kwanza haya matatizo yatokee kwanza. Pengine yakitokea tutayagundua na tutapata namna ya kuwasaidia. Maana nguvu zetu zimeshindwa kugundua nini kitatokea mbele ya Baba Karobo na Mdoli.
Basi sawa, tuwe wapole, tusubirie ni nini kitatokea ili tuweze kutatua ni nini tunachokifahamu. Lakini hii familia tuwe nayo karibu ili tuweze kuisaidia.
Hilo ndio jambo la msingi. Basi kwa sasa tunaweza tukaondoka.
Mume wangu, unajua mpaka sasa hivi sina furaha kabisa. Yaani nashindwa kuelewa ni aina gani ya matatizo ambayo yanakuja kutokea mbele yetu. Je, ni hii mimba au kuna matatizo mengine ambayo yanaweza kutokea hapa nyumbani?
Mke wangu, nisingependa uendelee kuwaza matatizo ambayo yamewazwa na wanadamu. Labda nikwambie kitu mke wangu. Sisi tumtegemee Mungu tu na imani tutashinda. Unachotakiwa kukumbuka ni kwamba hiyo taarifa imetoka kwenye midomo ya wanadamu na hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Mimi na imani tukimtegemea Mungu, hayo matatizo hata yawe makubwa vipi akija yata bounce.
Kusema kweli mimi nina wasiwasi sana mume wangu. Kadri muda unavyozidi kwenda, roho yangu ndo inazidi kuwa nzito. Kuna muda unajua nawaza pengine ni Kizibo ndo anafanya haya yote kwa sababu tulimtimua hapa nyumbani.
Kizibo tumeshamtimua hapa nyumbani na alienda mbali na maisha yetu. Kwa nini bado unamwazia? Hebu achana naye, yule kashaondoka kaondoka. Sasa yeye anahusika vipi na hayupo hapa nyumbani? Acha hizo mke wangu.
Karibu, pita, mlango uko wazi.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba. Karibuni.
Samahani, sisi tunakaa karibu na soko la Bundabunda. Tumekuja kutoa taarifa. Kuna mdada amekuwa chizi, inapata wiki moja sasa. Na baada ya kuwa chizi, kuna vitu vingi sana vimemtokea. Anatemewa mate, analala nje. Na kinachoumiza zaidi, juzi usiku amebakwa na wanaume 10. Na hivi sasa tunavyozungumza, amelala pale sokoni, hajitambui. Na watu wanazungumza hivi, huyu ni dada yake na baba Karobo. Na ndio maana tumekuja kupata taarifa. Na kama ni dada yako, ujue vipi unamsaidia, maana anadhalilika pale.
Dada yangu?
Dada yake? Dada yake yupi huyo? Ha?
Sisi tumempiga picha ili kuja kuwaonyesha. Ngoja tuwaonyeshe picha kwa ushahidi.
Mungu wangu. Mume wangu. Usikizibo huyu. Ina maana amechizika. Nini kimetokea? Au haya ndio yale matatizo tuliyoambiwa yatatokea ambayo Kisoda na ndugu zake wameshindwa kuyagundua. Mume wangu, najua Kizibo alitufanyia vitu vingi sana, na hata kama alitutendea mabaya, lakini sidhani kama tuna roho ngumu kiasi hiki. Mimi naona bora twende tukamsaidie.
Tunashukuru kwa taarifa ndugu zangu.
Basi sawa, sisi tunaondoka.
Asanteni jamani, Mungu awabariki sana.
Mke wangu, tujiandae tukamwangalie huyo kwenye hilo soko alilotuelekeza, tujue hali yake.
Sawa.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,